Naam, bwana mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze yale kimichezo. Na leo hii tuko mitaa hii ya Magomeni ambapo nipo na mchezaji wa Namungo Jacob Raymond Massawe, mmoja kati ya viungo ambao wanafanya vizuri sana katika timu hiyo ya Namungo, lakini pia katika ligi yetu ya NBC Premier League kwa ujumla. Nipo naye hapa, tutazungumza mengi kuhusiana na michezo. Kama ambavyo tunafahamu, hivi sasa timu yao ipo kambini kwa ajili ya kujiandaa na mzunguko wa pili wa ligi ya NBC ambao unatarajiwa kuanza mwezi wa pili, lakini kesho kutwa hapa ni mechi za FA zinaendelea ambapo ni Azam Sports Federation Cup, mechi kadhaa kuchezwa kuanzia tarehe 30 na kuendelea. Niko naye hapa Raymond Massawe, karibu tumsikilize. Bwana Raymond Massawe, mambo vipi?
Safi sana.
Heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu.
Bwana, mwaka umetamatika na msimamo wa ligi ndo kama hivyo. Timu yako ya Namungo mpo katika nafasi ya 8 mkiwa na alama 14 baada alama 17 baada ya michezo 14. Kwanza tuanzie hapo, ushindani ulivyokuwa mzunguko wa kwanza na tukiwa tunaelekea katika mzunguko wa pili, maandalizi, tuanzie hapo, ushindani ulikuwa?
Ya kwanza nikiri kabisa kwamba ushindani wa raundi ya kwanza ulikuwa ni mgumu, na ukitegemea kwa sisi Namungo hatukuanza vizuri. Ndani ya mechi kama sita hivi pointi zetu zilikuwa ni 3, lakini baada ya kukaa na kujitathmini sisi kama wachezaji tulihakikisha kwamba tunarudi katika ile nafasi ambayo sio sisi tu wachezaji, pia hata washabiki wetu na wapenzi wetu kwamba Namungo anastahili kuwa katika nafasi fulani. Kwa hiyo kwa hilo namshukuru Mungu, wachezaji wenzangu pia kwa kuliona hilo na kupambana kuhakikisha kwamba tumekwenda mapumziko na pointi hizo 17.
Labda ushindani ulikuwaje kwa mzunguko wa kwanza, kwa sababu tunaona timu nyingi zimekuwa pointi haziachani sana, ushindani ulikuwaje?
Ushindani ulikuwa mgumu kwa sababu kila timu ambayo tulikuwa tukikutana nayo inahitaji pointi 3, na kuzitafuta pointi 3 katika mzunguko wa kwanza haikuwa jambo rahisi. Ndio maana sisi imepelekea paka kufikia michezo 6 tuna pointi 3, haikuwa kazi rahisi. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa, timu nyingi zilikuwa zimejiandaa vizuri na zimesajili vizuri, lakini pamoja na hilo mimi naweza kusema kwamba ushindani unazidi kuwa mkubwa zaidi au umekuwa mkubwa zaidi ukichagizwa na udhamini ambao vilabu vinapata kupitia NBC pamoja na Azam TV.
Na Azam TV. Bana, katika mechi hizi 13 ambazo mmecheza timu yenu, mechi 14 ambazo mmecheza timu yenu ya Namungo, nadhani kuna mechi ambayo utakuwa unaikumbuka kwamba ile mechi either uliperform vizuri sana ama uliperform kwa kiwango ambacho hukutarajia. Ni mechi gani ambayo haitoki kwenye kumbukumbu mpaka hivi sasa kwa msimu huu?
Niseme nimshukuru Mungu kwanza katika mechi ambazo tumekwisha kucheza. Naweza kusema kwamba ni karibia takriban mechi zote nimefanya vizuri, lakini naamini katika mchezo sisi Namungo dhidi ya EF tulikuwa kule Majaliwa Stadium. Kwangu mimi naona ndio ilikuwa nipo katika performance nzuri zaidi katika kuliko michezo mingine ambayo nilikuwa nimekwisha kucheza, na ambayo mechi hiyo tulishinda goli 2-0. Japo mechi ilianza sio vizuri sana kwa upande wetu, kwa sababu dakika ya kwanza sijui naamini ya kwanza au ya pili mchezaji wa EF alipata red card. Unapocheza na timu ambayo iko pungufu ni jambo gumu, japo watazamaji wanaona Namungo au timu hii ambayo imetimia ushindi utakuwa mrahisi, lakini kwetu sisi ushindi haukuwa mrahisi kwa sababu ya pressure tuliyokuwa nayo. Lakini mechi hiyo sitakuja kuisahau katika michezo hii ambayo tumekwisha kupita. Niliperform vizuri kwa sababu mimi waga sisubiri paka mtu aniambie, na hicho kitu ambacho ndo nachokiishi katika kazi yangu. Mimi binafsi niliona kwamba mechi hiyo nimefanya vizuri katika kuliko mechi zingine ambazo nimekwisha kucheza.
Mechi dhidi ya Namungo, umezungumzia hilo jambo, lakini pia jambo la mchezaji wa Ihefu kupigwa kadi nyekundu mapema kabisa umenikumbusha kitu. Michuano, bila shaka michuano ya AFCON unafuatilia?
Ndio.
Michuano ya AFCON
Nafuatilia. Ndio vizuri.
Na timu yetu ya taifa ya Tanzania ndio hivyo, tumetolewa tukiwa na alama 2, na katika moja ya michezo ilikuwa ni mchezo dhidi ya Zambia. Timu ya Zambia, mchezaji wao alipata kadi nyekundu katika kipindi cha kwanza, lakini baada ya mechi mchezaji mmoja wa Taifa Stars akasema kwamba ni ngumu sana kucheza dhidi ya watu ambao wako pungufu. Hii unaithibitisha?
Ni kweli nathibitisha kwa sababu hata sisi pia katika ligi NBC tu imetukuta hivyo, lakini kwa uzoefu wangu pia unapocheza na timu ambayo iko pungufu, wale ambao wametimia kwanza pressure inakuwa kubwa sana kuliko wale ambao wako pungufu. Lakini wale ambao wako pungufu wanachokifanya kwamba wanaamini kwamba hatuna sana cha kupoteza kwa idadi hii tuliobakia nayo, Tunaweza tukapush tukapata matokeo. Kwa hiyo nyinyi ambao mmetimia, ambao hamna kadi nyekundu, kuna vitu vingi vinaweza vikaathiri kwa upande mmoja au mwingine. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tena pale unapokuwa sisi hawa tutawafunga wakati wowote muda wowote kwa upungufu, lakini kumbe wenzenu katika ule upungufu wao kuna kitu umeongeza ndani yao. Kwa hiyo nyinyi msipokuwa makini, nyinyi mliotimia mnaweza mkaipoteza mechi. Na wewe ni shahidi pia kama ulivyosema katika AFCON mechi ya Tanzania dhidi ya Zambia. Na kweli ukiangalia Zambia walipushi kwa sababu na walihakikisha kwamba sisi hatuna cha kupoteza. Tuko pungufu, lakini kwenye mpira inawezekana. Haijalishi kwamba nyinyi mpo pungufu kwamba mwezi kupata matokeo. Na hata mechi ya jana Angola na Namibia. Angola wamepata goli wakiwa pungufu, magoli mawili wakiwa pungufu. Kwa hiyo hicho ni kitu kigumu sana kwa timu ambayo inakuwa imetimia kucheza na timu ambayo pungufu. Otherwise labda mtumie uzoefu wenu au mbinu ambayo mwalimu au nyinyi wenyewe kwa uzoefu wenu ambao mnaweza kuwa nao kuhakikisha kwamba mnapata matokeo kwa ile timu ambayo iko pungufu.
Sawa, Bwana Massawe, umecheza katika timu nyingi. Tukizungumza na Jacob Raymond Massawe, ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni wazoefu sana wa ligi yetu tangu inaitwa Vodacom huko Kilimanjaro. Massawe amekuwa akicheza. Labda kwa maisha ya Namungo na huko katika timu ambazo ulitoka, maisha yao utofauti wao ukoje? Ama soka la kipindi kile na kipindi hichi ambacho upo Namungo, utofauti wake upoje?
Nilivyoanza na hapa nilipofika kuna utofauti mkubwa. Kwanza wakati naanza nilikuwa na nguvu kubwa zaidi kwa sababu nilikuwa na matamanio ya kufika mbali zaidi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa navifanya kuhakikisha kwamba nafikia ile ndoto yangu ambayo nilikuwa nimejiwekea. Lakini kwa kipindi hiki ambacho nipo ukilinganisha na kipindi cha nyuma, tofauti pia ipo kwa sababu wakati naanza tulicheza katika mazingira magumu kuhakikisha kwamba vilabu vingi nilivyopita katika hali ya kiuchumi haikuwa rafiki kabisa. Kwa hiyo mimi kama Massawe nilikuwa nacheza, cha kwanza ni nitengeneze jina langu. Kwa hiyo sikuangalia maslahi, sikuangalia pesa, sikuangalia chochote zaidi ya kutengeneza kwanza jina. Unapotengeneza jina kuna changamoto nyingi unakutana nazo katika mpira. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sasa hivi Massawe anakula pension. Pension ile ya miaka aliyofanya nyuma, umeona. Kwa hiyo lakini bado naamini kwamba nina nguvu, nina uwezo wa kufanya kikubwa na kizuri zaidi katika kipindi hiki ambacho kipo. Na Namungo wana nafasi kubwa sana katika hili ili mimi kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kama nilivyokuambia nilipotoka maisha ya kiuchumi na Namungo ni tofauti. Yaani ukitoa Simba na Yanga, Namungo ni timu ambayo kiuchumi iko vizuri, iko vizuri. Kwa hiyo kama timu iko vizuri kiuchumi, hata wewe mchezaji na kurahisishia kwamba kufocus katika kazi yako, kufocus katika malengo ya timu pamoja na yako, kuhakikisha kwamba unayatimiza. Kwa hiyo Namungo huo uwezo wanao, ndio maana naishi Namungo, nafurahia maisha ya Namungo na naamini nitafanya kikubwa zaidi katika maisha yangu ya mpira nikiwa Namungo.
Sawa, pamoja na hivyo wewe ni kama kaka kwenye timu yenu hiyo ya Namungo kwa sababu wewe ni captain wao, lakini pia ni mchezaji ambaye ni mzoefu na mara nyingi umekuwa ukianza kwenye kikosi, haijalishi amekuja mwalimu yupi, amekuja mwalimu yupi. Tuzungumze hili sasa. Kwa upande wako, tumeona mwalimu Dennis Kitambi ameondolewa kwenye timu yenu na amekuja Mwinyi Zahera. Mpaka hivi sasa mpo chini ya Mwinyi Zahera. Kwa upande wako, labda mabadiliko kama haya yakitokea ya walimu labda katikati ya msimu huwa yanawaathiri kiasi gani wachezaji?
Kikubwa ni kuendana na mazingira. Tulikuwa na Kitambi, leo tuna Mwinyi Zahera. Kwa hiyo kila mwalimu anakuja na mpango wake. Kikubwa ni kuendana na ule mpango wa mwalimu ambao amekuja nao. Tulikuwa na Kitambi, alikuwa na mpango wake, na wakati tupo na Kitambi tulifanya vizuri zaidi, lakini leo tuko na Mwinyi Zahera. Nadhani na yeye ana mpango wake na tumeshaanza kupokea mpango wake. Ni mpango mzuri. Kwa hiyo mimi naamini ndani ya Zahera au chini ya Zahera, mimi pamoja na wachezaji wenzangu tutafanya vizuri zaidi hata tulivyokuwa na Kitambi, kwa sababu tumeona mpango wake ni mzuri na mpango wake sio mgumu kwa sisi wachezaji kuushika na kuishi, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika michezo yetu.
Malengo yako sasa msimu huu tukiwa tunaelekea mwishoni mwa msimu wa 2023-2024, wewe binafsi kama mchezaji ambaye unacheza hapa ligi kuu ya NBC, malengo yako ni yapi?
Malengo yangu kubwa kwanza ni kufanya vizuri mimi binafsi nikishirikiana na wenzangu, kwa sababu katika mpira kwanza Timu, alafu baadaye ndo mchezaji mmoja mmoja. Timu inapofanikiwa basi wanaangalia ndani ya ile timu mchezaji nani ka perform vizuri. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachokiangalia kwanza, ili mimi niweze kutimiza malengo yangu mimi binafsi, cha kwanza timu. Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa ajili ya Namungo kuhakikisha kwamba Namungo inatimiza malengo yake mazuri. Ndio kwa hiyo ndani ya malengo ya Namungo basi Massawe yule ambaye amejiwekea malengo yake binafsi atakwenda kuonekana. Kwa hiyo mimi bado lengo langu kubwa ni kufanya vizuri, hasa kumaliza nikiwa na idadi nyingi ya magoli. Japo mpaka sasa hivi sijawahi kufunga goli hata moja katika mechi hizo ambazo nimeshacheza, lakini nimeassist, lakini na imani bado kuna mechi nyingi mbele nitafanya vizuri. Lengo langu ni kufanya vizuri, kufunga idadi ya magoli kuanzia 10, na na imani kwamba nitafanikiwa.
Kuna ile ukipita mtandaoni unakuta watu wanashindanishwa, unakuta bwana fulani dhidi ya fulani, ama huyu pamoja na huyu, unaondoka na yupi, unakuta maneno kama hayo. Watu wanakuwa wanabezi sana kwenye numbers, unakuta takwimu zinawekwa pale kwamba huyu amefunga mabao 5, huyu amefunga mabao 2. Wewe hizi takwimu huwa zinakuathiri kwa namna moja ama nyingine kwenye soka lako?
Hapana, ila tu mimi naheshimu kile ambacho mchezaji mwenzangu anafanya. Hizo takwimu mimi haziniathiri chochote, ila tunaheshimu kila mtu kile ambacho anafanya. Kwa hiyo huyu akiwa na idadi ya magoli haya, huyu mimi naheshimu kila mtu. Kwa sababu ukiangalia kama huyu ana magoli ya mfano 10 au 5, huyu mwingine. Kwa hiyo hujalishi yule kila mmoja kafunga magoli katika muundo upi. Kuna mwingine anafunga magoli katika penalti, anaungua ni magoli 10, katika magoli 10 ana magoli ya penalti 8, alafu kuna mwingine ana magoli 5 lakini yote hakuna penalti. Kwa hiyo mimi naheshimu kila mtu. Kila mtu. Kwa hiyo mimi katika hilo haliniathiri chochote.
Sawa, mechi ambayo unakumbuka zaidi katika maisha yako ya soka, ile ya Ihefu tulisema ni kwa msimu huu, lakini katika maisha yako ama katika pitapita zako, mechi ipi ambayo unaikumbuka zaidi?
Na mimi nikurudishe nyuma, nakumbuka wakati naanza mpira, kabla sijaanza kucheza ligi kuu, mechi ambayo imenifanya mimi leo Massawe niwe hivi ilikuwa ni ligi ya, ilikuwa ni Taifa Cup.
Okay.
Nakumbuka hiyo mechi sitakuja kuisahau katika career yangu ya mpira. Tulikuwa tunacheza Shinyanga na Mwanza.
Okay.
Na Mwanza, na wakati tunacheza Shinyanga na Mwanza, ligi ilikuwa inafanyikia Mwanza. Kwa hiyo Mwanza ilikuwa na wachezaji bora, nikisema bora nadhani unaelewa. Na Shinyanga tulikuwa underdog, yani hakuna chochote. Mechi imeisha, Shinyanga anaongoza goli 2-0. Kwa ile mechi ameshinda Shinyanga.
Ameshinda hiyo.
Kwa ile mechi nakumbuka viongozi wa Toto African ya Mwanza na baadhi ya viongozi wa Mwanza United walikuwa pale katika uwanja. Ile ndio siku mechi ambayo mimi nakumbuka nacheza mbele ya Alfa nani Mrisho Ngassa, Tegete, Kigi Makasi, walikuwa hapo kwenye performance nzuri.
Mwisho Ngasa, yes. Gerson Tegete Kigibakari.
Lakini mechi imeisha, Shinyanga tumeshinda goli 2, Massawe mchezaji bora. Kwa hiyo ndio mechi imeisha. Sasa mimi nikajua Massawe ni nani mbele ya Ngassa, mbele ya Tegete, mbele ya Kigi. Hapo na kutajia Ngassa hakuna kwenye kiwango kikubwa cha mpira hapa nchini.
Yuko kwenye
Kwa hiyo ndio ile mechi ambayo sitaikumbuka, ndio ilionitoa Massawe katika mpira, ndio iliyonitambulisha Massawe ni nani. Ndio hiyo baada ya hayo mashindano mimi nikasajiliwa Watoto Afrika, ndio nikaanza kucheza ligi kuu.
baada ya ile mechi ambayo mlishinda 2-0, kocha gani ama kiongozi gani ambaye alikufuata na wewe ukashtuka?
Alikuwa ni kiongozi, alikuwa anaitwa, na nakumbuka jina lake moja, anaitwa Kaguna, alikuwa ni katibu wa timu ya Toto African ya Mwanza. Kwa baada ile mechi alikuja hotelini akaniambia, bana kijana, sisi tunakuhitaji, tumeona katika mchezo, kwa hiyo timu itakapotoka au ikiendelea, sisi tunahitaji huduma yako.
Performance yako unakuja
Kwa hiyo ilikuwa kama surprise, kwa sababu hata mimi kujumuisha katika timu ya mkoa wa Shinyanga ilikuwa ni fitna kubwa sana kupata nafasi mimi katika timu ya mkoa wa Shinyanga.
mpaka kupata nafasi pale Shinyanga,
Kwa hiyo chama cha mpira kipindi hicho, kiongozi wa chama cha mpira mkoa wa Shinyanga alikuwa anahitaji kwa sababu zake binafsi, sio kwa performance yangu mimi, lakini kwa sababu zake. Lakini mwalimu aliyepewa majukumu akasema mimi nitakwenda na huyu, huyu atakwenda kunifaa na atanisaidia. Kwa hiyo nikikumbuka kipindi hicho mpaka mimi naingia na sajili watoto, mechi ambayo sitakuja kuisahau kwenye
utakuja kuisahau hiyo siku ulifunga goli.
Nilifunga goli moja pamoja na mchezaji ambaye ndo alikuwa kaka yetu, alikuwa anaitwa Karume Songolo. Ndo alikuwa anamaliza mpira wake. Kwa hiyo yeye alifunga goli moja na mimi nikafunga goli moja. Kwa hiyo ni mechi ambayo sitaisahau.
Utaisahau.
Sitaisahau.
Bwana, pamoja na hivyo, kumbe umecheza na malijendi wakubwa. Tukizungumza Mrisho Khalfan Ngassa kwa sasa yupo nchini Ivory Coast akiendelea kufuatilia AFCON kwa mwaliko maalum wa CAF. Mmoja kati ya malijendi ambao wamefanya vizuri sana kwenye soka letu hapa nchini Tanzania akiwa na klabu ya Young Africans, Simba, Azam, Kagera Sugar amecheza, Mbeya City amecheza, lakini pia amecheza nje ya nchi. Wewe Mrisho Ngassa ulishawahi kupata nafasi ya kuzungumza naye?
Mimi naweza kusema ni familia yangu.
Ngasa.
Ngasa ni familia yangu kwa sababu moja. Wa pindi mimi nachaguliwa timu ya taifa ya vijana ya Tanzania chini ya miaka 17 nilikwenda naye.
Okay.
Kwa hiyo katika mikoa ya kanda ya Ziwa Ngasa alikuwa anaiwakilisha Mwanza. Mimi Masawe nilikuwa naiwakilisha Shinyanga. Kwa hiyo wakati tunakuja kujoin katika kambi niliondoka naye. Mimi nilitoka Shinyanga nikampitia Mwanza. Kipindi hicho tulikuwa tunasafiri na mabasi yanaitwa Scandinavia yanapitia Kenya.
Scandinavia.
Kwa hiyo barabara hii ya kupita Singida ilikuwa mbovu. Kwa hiyo tulikuwa tunazungukia Kenya. Kwa hiyo mimi na Ngasa tulipanda basi moja kuja kuripoti kambini Dar es Salaam. Kwa hiyo ninavyosema Ngasa ni familia yangu, namaanisha tumetoka mbali. Lakini tofauti na hapo pia hata katika ligi kuu ya Tanzania nishacheza naye, nimecheza naye Ndanda. Na nimecheza naye Ndanda. Kwa hiyo ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, ni familia yangu. Kwa hiyo nafurahi pia kukutana na yeye, kucheza na yeye kwa sababu ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye kafanya makubwa katika nchi hii, na ukiangalia mpaka sasa hivi ana rekodi, anashikilia ufungaji bora katika timu ya taifa. Kwa hiyo ni jambo ambalo anapaswa kupewa heshima yake, anapaswa kuheshimiwa kwa sababu sio jambo dogo. Kwa hiyo mimi nafurahi kukutana na Ngasa, nafurahi mafanikio yake. Kwa na imani kuna mengi nimejifunza pia baada ya kukutana naye katika timu ya taifa ya vijana Tanzania tukiwa wadogo, lakini pia nilivyokutana naye Ndanda.
Sasa bwana Masawe, tunasema kwamba katika safari yote kuna changamoto lakini pia kuna mafanikio. Mpaka hapa ulipo kwenye kikosi cha Namungo, mimi nahesabu ni moja kati ya wachezaji ambao wamefanikiwa, kwa sababu wengi naamini ulicheza nao huko nyuma, lakini hawajafanikiwa kufikia level hizi ambazo wewe upo. Lakini katika safari yako pia mapito yapo, tunasema kwamba kuna ups and downs. Labda kitu gani ambacho ilibaki kidogo Masawe aachane na mpira kwa sababu hicho kitu?
Wakati naanza mpira ni nadhani nakumbuka ilikuwa ni msimu wangu wa pili. Msimu wangu wa kwanza kwa sababu nilikuwa na shauku ya kucheza ligi kuu. Nilikutana na changamoto nyingi sana nikiwa Toto African.
Toto.
Kama nilivyosema hapo awali kwamba timu ambazo nimepitia zilikuwa zina changamoto ya kiuchumi. Kwa hiyo msimu wangu wa kwanza nilivumilia kwa sababu nilikuwa najitafuta. Kuna msemo unasema nilikuwa najitafuta. Kwa msimu wa pili baada ya kujipata sasa zile changamoto ziliendelea. Kwa hiyo ikafikia kipindi nikasema mimi nacheza mpira kwa nini? Kwa sababu sawa nimecheza kwa kujitolea ili nionekane, nitengeneze jina langu, lakini na msimu huu wa pili tena niendelee hivyo vile vile. Hapana. Kwa hiyo ilifikia kipindi kwa kweli nilikata tamaa, lakini namshukuru Mungu kwamba mimi mke wangu ambaye nimemuoa, ambaye niko naye kipindi hicho tuko kwenye mahusiano tu, hatutambulikane na wazazi, tunaibana ibana. Alikuwa ni mtu wa kwanza kunitia moyo kwamba unarudi nyumbani, unakuja kufanya nini?
Tayari ushapiga hatua.
Una ujuzi wote kwa sababu unaweza kwa sababu ukafanya ukabadilisha maisha yako. Mimi nachokuomba nenda ukavumilie. Kwa hiyo nilimsikiliza na nikamtii, nikaenda. Kwa nilivyoenda nakumbuka huo mwaka baada ya ligi kuisha, mimi ndo nikatangazwa mchezaji bora wa ligi.
Mchezaji bora.
Nakumbuka 2011. Nakumbuka.
Kwa hiyo kauli ya shemeji kwamba unarudi nyumbani kufanya nini, kwa sababu kipaji unacho. Ukirudi nyumbani na maana unapiga hatua kurudi nyuma.
Kwa hiyo namshukuru mpaka leo. Lakini nadhani ni Mungu alimtumia yeye kwa sababu nili hapo kabla yeye kuniambia hivyo, kaka yangu wale alishauri, lakini kama lilikuwa linapitia huku linatokea huku. Lakini yeye kwa sababu nilikuwa na malengo naye, kwa hiyo sauti yake nilisikia, sauti yake nikaitii, na mpaka leo nadhani anakula matunda.
Bwana shemeji, popote ulipo upewe maua yako. Huyu Masawe ninayezungumza naye hapa hivi sasa ni kwa sababu yako. Bila wewe kumwambia kwamba apambane asikate tamaa, huenda leo hii nisingezungumza naye. Bwana, kwa hilo mimi nampongeza sana shemeji.
Ase apokee kabisa.
Apokee sana. Sawa bwana Masawe, tukiwa tunamalizia malizia hapa, tuje sasa upande wa pili, kwa sababu tunasema kwamba mchezaji ana maisha ya uwanjani, lakini uwanjani ni dakika 90. Baada ya dakika 90 kuna maisha mengine nje ya mpira. Masawe, tofauti na mpira, anapenda kitu gani?
Mimi tofauti na mpira, kwanza napokuwa si tu na napopewa mapumziko huwa sitaki kusikia habari ya mpira, mimi binafsi nilivyo. Kwa hiyo hata rafiki zangu ambao nakuaga nao baada ya kutoka, labda niko likizo, au nje ya mpira.
Kambi hapo.
Wengi huwa tuzungumzi habari za mpira. Kwa hiyo mimi kitu ambacho napenda kufanya nje ya mpira ni biashara. Napenda sana uwekezaji, napenda kwa sababu
Massawe jina la Kichaga.
mimi ni Mchaga lakini nimechanganyika na makabila mawili, Mchaga na Msukuma.
Okay.
Lakini nje ya mpira biashara napenda kwa sababu napenda kusaidia watu. Mimi nadhani unapokuwa mwekezaji, unapoajiri watu ni kama vile unawasaidia, sababu wao pia nyuma yao kuna watu wanawategemea.
Wanaotegemea, yes.
Kwa hiyo hicho kitu napenda kufanya. Nadhani ndio baada ya kutoka katika maisha yangu ya mpira nafanya, lakini nikija nikatoka nitajikita katika maeneo hayo. Napenda biashara, napenda uwekezaji.
Vipi kuhusu burudani zingine kama mziki, filamu, tamthilia? Massawe ni mtu wa vitu hivi?
Yeah, napenda mziki, napenda. Na mimi napenda mziki mzuri, sipendi msanii. Napenda mziki mzuri.
Hauna utimu
Sina, mimi sio kwamba timu Diamond au timu Alikiba, hapana.
timu Kiba.
Mimi mwanamuziki yote anayeimba nyimbo nzuri, mimi ni shabiki yake. Kwa hiyo napenda mziki sana sana.
Sawa.
Tofauti na mziki labda
Na
napenda kukaa sehemu iliyo na mandhari nzuri kwa sababu ya kufresh, yani kurefresh akili ya kwa sababu kazi ya mpira ina mambo mengi. Kwa napenda kukaa sehemu nzuri nikiwa na familia au nikiwa na marafiki, sana familia kwa kweli.
sawa, pia tuje kwa upande wa pili, ni vitu gani ambavyo Massawe huwa havipendi kwenye mpira lakini pia hata nje ya mpira?
Vitu ambavyo sivipendi kwenye mpira, cha kwanza unafiki. Hakuna kitu ambacho sipendi. Unafiki sipendi kwa kweli. Yaani kama Massawe kakosea, niambie, usiende kunisemea kwa mtu mfate.
Mwambie au asikusifie.
Au asinisifie kitu ambacho sistahili kusifiwa. Kwa mimi sipendi. Kwa Massawe bana, leo umezingua, niambie. Huyo mimi ndo napenda. Lakini kama ukiwa tofauti na hivyo, afu mimi najua. Ukiniambia najua.
Kama ni unafiki
Kama unakumbuka hapa nimekwambia kwamba uliniuliza swali moja kwamba katika mechi ambazo tumecheza ni mechi ipi ambayo nimeperform vizuri. Mimi hajawahi kuniambia mtu, ila najua mwenyewe.
ila wewe
Kwa hiyo mtu atakapokuja kuniambia kwamba bana wewe katika mechi ya Yanga ndio uliperform, ananidanganya.
huo okay.
Kwa mimi hapo naita ule ni nini?
Unafiki.
Unafiki. Umeona huo unafiki.
Sawa.
Kwa hiyo niambie tu kweli. Lakini mimi najua kwamba mechi ambayo nimefanya vizuri ni ya EF sana. Japo ya Yanga nimefanya vizuri lakini sio kama ya EF.
Ya ihe.
Kwa hiyo unapokuja kuniambia niambie ukweli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukienda tofauti mimi nakuita mnafiki.
Mnafiki.
Nje ya mpira sipendi uongo. Sipendi uongo.
Sawa sawa.
Yani mfano unanidanganya kabisa, najua bana ndugu yangu hapa ananidanganya. Alafu nikaja nikatambua. Hapa wakati unaniambia mimi naamini ukweli. Alafu baadaye mimi naamini katika muda, nasema muda ndio huwa unaamua kila kitu.
Yes, muda ni
Kwa baadaye nikija kujua kwamba kumbe fulani ulinidanganya, mimi huwa nakuweka pembeni kabisa.
pendi uongo.
Sipendi kabisa uongo, kwa sababu uongo unadhaa vitu vingi sana. Nadhani hata uongo unazaa unafiki.
Moja kati ya alama za mtu mnafiki wanasema uongo pia ni alama moja.
Kwa hiyo mimi hicho kitu sipendi. Tazunguka kwingine kote lakini uongo sipendi.
Sawa, mashabiki zako sasa wa Namungo lakini pia mashabiki binafsi wa Jacob Raymond Massawe unawaambia nini?
Kwanza niseme nawapenda sana. Nimekutana nao kwa kipindi kirefu, hawajawahi kuniangusha. Nilipodondoka walikuwa pamoja na mimi. Na wao ndio naweza kusema wana mchango mkubwa wa mimi kufika hapa Massawe nilipofika, kwa sababu ya kuendelea kunisapoti na kunitia moyo zaidi kuendelea kufanya vizuri. Kwa mashabiki wangu popote walipo, nathamini sana mchango wao, nathamini sana upendo wao kwangu. Na mashabiki wangu wana Mungo, wana Ruangwa na wengine popote pale walipo, kwa kweli ni watu ambao wamekuwa wakinisupport sana, walinipokea vizuri. Kwa hiyo nafurahia sana kuwa pamoja nao katika karia yangu hii. Wanapokosea huwa wanasema mtu kila sio, japo sio wote, lakini kwenye mitandao yangu ya kijamii wanakuja kwa lugha rafiki kabisa.
Yes.
Massawe leo umecheza hivi, kwa hiyo
Inakuhimiza mashabiki.
ukirekebisha hiki utakuwa bora zaidi. Wanasema napozingua Wanasema. Kwa hiyo nawapenda kwa sababu huwa wananiambia ukweli. Kwa hiyo na mimi tu sitaacha kuchukua hayo na kujituma zaidi kuhakikisha kwamba nakuwa Massawe yule ambao wanamtaka. Lakini kikubwa kingine, shabiki yangu mkubwa zaidi, familia yangu. Familia yangu sana.
Wanakusupport katika kila hatua.
Familia yangu wananisupport, especially mke wangu. Japo mpira hajui, lakini ni mtu ambaye ananisupport sana kabla ya kuingia kwenye mechi na baada. Lakini leo mimi nimemshawishi yeye kuupenda mpira na anajua.
Mpaka leo hii
Kwa hiyo hata mimi nikizingua nasema, bwana mume wangu leo umezingua.
na hujacheza
Yeye kama yeye ana tabia ya kusema kwamba hujacheza vizuri kama mechi.
iliyopita mechi fulani
Kwa hiyo mimi nikikumbuka ile mechi na hii ambayo najua kweli mke wangu kaongea kitu sahihi. Lakini pia nimeendelea kuwashawishi watoto wangu japo ni wadogo. Wa kwanza na miaka 7, wa pili na miaka 3.5, na wenyewe wanafurahia kazi ya baba yao. Kwa hiyo nao pia wana mchango mkubwa. Kwa hiyo mimi naposikia watoto wangu wanafurahia kile ninachokifanya, nahakikisha kwamba waendelee mimi nifanye vizuri, waendelee kufurahi zaidi. Kwa sababu kuna siku moja nilimuuliza mwanangu ule mkubwa, waga mnazungumza nini shuleni na rafiki zako?
mkubwa
Ni swali ambalo nilimuuliza kama mtego. Akaniambia huwa anawasimulia babangu mchezaji mpira. Kwa hiyo kile kitu kwa hiyo kumbe mtoto wangu na yeye anapenda baba anafanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho na yeye pengine anapowasimulia, japo ni watoto, lakini huwezi jua, na yule mtoto anaweza akasema bana babake na fulani tu fulani, na yeye akaanza kufuatilia mpira. Akaanza subiri nimfuatilie babake na fulani, kumbe anachezaga mpira. Kwa hiyo mtoto wangu pia ananitangaza kwa namna moja au nyingine, lakini ananitangaza kwa vipi?
kuongeza mashabiki.
Mashabiki. Kwa hiyo na waheshimu watoto wangu, naheshimu familia yangu, mke wangu na washabiki wangu wote, nawapenda na niwaahidi tu kwamba msimu huu nitafanya vizuri zaidi.
Labda una ndoto labda mchezaji wako mwanao mmoja wapo au ama watoto wako wote waje kuwa wachezaji wa mpira kama wewe?
Sasa kitu cha ajabu ambacho mimi sasa sipendi mtoto wangu kufuata kile ambacho nafanya. Lakini kama Mungu atamwandikia kule, sina namna ambavyo naweza nikamzuia. Sina namna. Lakini nasema kwa nini sipendi? Mpira una vitu vingi kuhakikisha kwamba unafikia malengo yako. Cha kwanza, uvumilivu. Lazima uwe mvumilivu. Sasa nikijaribu kuangalia labda vijana wa sasa hivi wanakuwa na ndoto nzuri lakini wanakosa uvumilivu. Sasa naamini kwa watoto wangu mimi naweza kuwa mwalimu mzuri wa kuwajengea hiyo hali, hata kama akiingia kwenye mpira akawa mvumilivu kama mimi baba yao. Sasa hicho kitu naamini kwamba hata katika mimi maisha yangu ya mpira, vijana wengi wanapoteza ndoto zao kwa sababu wanakosa uvumilivu. Pamoja na kuwa na walimu wazuri wa kuwatia moyo na kuwajengea uvumilivu, lakini hawafikii malengo ambao wamejiwekea. Sasa mimi najiuliza, kwa mwanangu ataweza?
Ataweza kuvumilia
Sasa sijajua, ndio maana basi Mungu akiamua kuwepo kunifuata mimi basi, lakini mimi binafsi sipendi wao wachezaji mpira kwa kukosa uvumilivu.
wao Sawa, Bwana Massawe, labda ulishawahi kufikiria kwamba siku moja Massawe labda akishatundika daruga, tunasema akishastaafu mpira, aje kuwa kocha? Kwa sababu mpaka sasa hivi wewe ni kiongozi. Kama umeshavaa kitambaa cha unahodha, ina maana wewe ni kiongozi. Kuja kuwa kiongozi kwa upande wa kocha.
Hilo kweli sijaifikiria, sikuwa kocha, kwa sababu ningekuwa nimefikiria nadhani mpaka leo ningekuwa na kozi nimeshaanza kusoma.
Kuwa kocha
Lakini katika mpira ninachopenda mimi ni kuongoza mpira.
ukiwa uwanjani.
Yaani kuongoza kama TFF vile. Sio kuwa kocha, kuwa kiongozi.
Sawa sawa. Kuwa kiongozi.
Napenda hiyo kazi kwamba nikitoka katika maisha yangu ya mpira basi nisitoke moja kwa moja. Nitakuwa na mchango gani mimi baada ya kutoka kwenye mpira? Kwa hiyo napenda niwe hivyo, lakini ikifikia hivyo nitasoma kwa sababu napenda kwa sababu unajua ukiwa umecheza mpira afu ukaongoza shirikisho la mpira kama TFF, kuna urahisi fulani unaweza ukaupata wewe katika kuongoza, unakifahamu.
Kwa sababu kitu unakuwa unakijua.
Kwa hiyo napenda, lakini tofauti na hicho ni kuwa scouting wa vipaji.
Kuwa scout kwa ajili ya kutafuta vipaji. Academy vipi?
Hapana, mimi kwenye scouting najua, yani napenda nikiona sihitaji muda mwingi kumjua huyu mchezaji.
Mchezaji.
Kwa hiyo tofauti nikikosa huko basi nitajiingiza huko angalau kidogo Nisaidie watu, nisaidie vipaji. Kwa hiyo nitakuwa kama nilikuwa nimeajiriwa labda kwenye timu sasa, basi mimi ndo niwe sasa scouting, sio kocha. Niwe scouting bana Massawe, tunakuagiza wewe nenda kanda ya Ziwa. Nenda kwa scout, aha.
Katafuta wachezaji.
Ka scout watu labda miaka 14, hiyo napenda. Sababu hilo jicho ninalo.
Sawa sawa. Sawa, bwana, ni mchezaji gani ambaye huwa anakuvutia sana, huwa unamtazama kama kioo kwa hapa Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu tunafahamu dunia sasa ni kama kijiji, tunaangalia kwenye TV timu kubwa zikicheza, timu za Ulaya, mipira Ulaya tunaangalia. Mchezaji gani ambaye unatamani sana akiwa anacheza huwa anakufurahisha, lakini pia huwa unaiba vitu kutoka kwake?
Kwa Ulaya ni Messi.
Leo Messi.
Messi kwa kweli nampenda kwa sababu ni mtu ambaye nilishawahi kumfuatilia na kitu kilichonivutia kikubwa, niliingia katika mtandao, kuna kipindi aliojiwa. Aliulizwa swali moja kwamba ni kitu gani kinakuia ugumu katika career yako? Alijibu simple tu, consistency, mwendelezo wa kile anachokifanya
Ndio kitu ambacho ni kigumu sana.
kwake, na ni sio tu kwake, kwa mchezaji mpira yoyote kuwa na performance, umaintain ile performance hiyo hiyo, haijalishi uko timu gani. Messi alijibu hivyo, consistency. Kwa hiyo nikamuelewa vizuri, na kweli katika maisha yetu nadhani hata wewe unafuatilia mpira, wachezaji wengi kabisa kabisa, au sio tu kudumu, yani hata anaweza akacheza mechi tatu mfululizo vizuri, baada ya hapo sasa unajiuliza kwa nini ile kupanda kushuka ni kawaida.
Kumuelewa. Hawadumu kwenye kiwango kwa muda mrefu. Ana drop kidogo, anapanda tena. Ni kawaida.
Kama vile ambavyo ninasema ni role model wangu, lazima umfuatilie katika maisha yake, si tu ndani ya uwanja, hata nje, kwa sababu consistency inategemea na hivyo vitu viwili, ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo nilivyoona hivyo nikaanza kufuatilia na maisha yake ya nje, anaishije akiwa nje ya mpira, anakuaje. Kwa hiyo kitu pia nikafuatilia, nikaona na nikaprove kwamba huyu jamaa ndio maana anakuwa na consistency ile ile au anaongezeka.
Bwana Messi ilikuwa kila wakikutana na Bayern Munich inakuwa ni mechi ngumu sana. Labda Massawe, wewe ni mchezaji gani ama gani ambayo iliwahi kukuia vigumu kiasi kwamba ukasema leo nimekutana na kazi?
Ni mechi nyingi, lakini sitakuja kuisahau mechi nadhani ya msimu kama mmoja au miwili imepita. Tulicheza na Tanzania Prison.
Kwa jela jela.
Mechi ilikuwa Lindi. Mechi imeisha 3-3.
Bwana we.
Ile mechi yani nje ya uwanja na wale ndugu zangu wanaobeti, kwa sababu sisi tulikuwa tuna mwendelezo mzuri, walitubetia sisi Namungo kwamba tunashinda.
Kwa tunashinda hivi.
Na kweli mpaka dakika naamini ilikuwa kama dakika 25 hivi sisi tunaongoza goli moja. Wale Tanzania Prison wakaja wakafanya comeback mpaka wakafika kwenye goli 2-1.
2-1 ikawa sasa.
Kwa hiyo baadaye sisi tukapata la pili kusawazisha, wao wakaongeza la tatu, mechi imeisha 3-3. Kwa hiyo ile mechi ilikuwa ni ngumu kwa sababu naposema Tanzania Prison nadhani unawaelewa. Haijalishi wako away au wako home, wanapokutangulia lazima ufanye kazi ya ziada kuweza kurejesha. Kwa hiyo ile mechi sitakuja kuisahau.
Mchezaji labda ambaye ulikuwa unatembea naye unasema huyu jamaa leo, huyu kiboko leo.
Katika mechi ile ilikuwa sasa hivi yuko Ihefu, anaitwa Mashilindi.
Ezekia Mshindi.
Sababu hizi timu bana wanasema wanakupewa majukumu bana, huyu asitembee.
Tembea naye
Kwa hiyo alinipa ugumu mkubwa sana.
bwana we.
Kwa hiyo mechi ile sitakuja kuisahau. Lakini yote kwa yote tulifurahi kwa sababu tulichomoa dakika za mwisho sisi Namungo.
Kaambulia point sasa.
Tukaambia pointi moja, afu mechi ile kwa nyumbani. Kwa hiyo washabiki wengi walitukana sana mechi ile. Waliamini kwamba ile mechi sisi labda pengine tumewasaidia Tanzania Prison, kwa sababu sisi tulikuwa tuna performance nzuri sana katika mechi zilizopita. Kwa hiyo ile mechi sitakuja kuisahau. Mechi yangu dume sana ile.
Tumepiga story mbili tatu. Nashukuru sana kwa hilo, nikutakie kila la heri katika mzunguko wa pili.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana.
Haya.